Ian Zive, KTN.
Bado tukisalia kwenye taarifa za Ijumaa Kuu, viongozi wa makanisa mengine ya Kikristo wamewahimiza viongozi kutilia maanani ujumbe wao na kutanguliza ustawi wa wananchi wanaoongoza huku uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ukikaribia. Askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit amewahimiza Wakristo kufanya dhabihu kwa imani katika ujumbe wake wa Ijumaa Kuu.
Nyimbo, andiko na kumbukumbu iliyochochea huzuni ya kusulubiwa kwa Yesu Kristo ilitanda katika kanisa la All Saints Cathedral wakati wa liturujia ya Ijumaa Kuu saa 4 asubuhi. Askofu mkuu wa ACK Jackson Ole Sapit akiongoza ibada hiyo ya ukumbusho wa damu aliyomwaga Kristo. Mahubiri ya Sapit yalizingatia umuhimu wa dhabihu na imani, yakiazima mafunzo ya hadithi ya Abrahamu alipojaribu kumtoa mwanawe Isaka kafara na kifo chake Yesu kwa ajili ya msamaha wa dhambi.
As we march to 2027, which is our election year, our call to all our leaders is to empty themselves for the people of Kenya, sacrifice for this nation. We are seeing politics of self-preservation, self-actualization. That's not the way of Jesus. The way of Jesus is self-emptying for the sake of others. Not about me, not about self. It is giving, and it is in giving that we receive.
Wakati huo huo, viongozi wa kanisa la Jeshi la Wokovu wamewahimiza viongozi kutumia matamshi ya heshima hasa wanapowahutubia Wakenya. Akizungumza wakati wa msafara wa njia ya msalaba katika barabara ya Ngong hapa jijini Nairobi ili kuadhimisha kusulubiwa kwa Yesu Kristo, makasisi pia wamewahimiza Wakenya kukumbatia umoja na msamaha kama ishara ya upendo kwa wengine.
Hata kama unatafuta kiti cha MP, tafuta kwa amani. Na ikiwa sasa hivi leo kuna mtu amekutendea hila, fanya kama Yesu Kristo anasema, wasamehe.
Kwa viongozi wa serikali tuweze kuwakumbuka maskini jinsi Bwana amebeba taabu zetu.
Nawaambia viongozi wetu watushike mikono, waache kuweka maneno ya matusi kwa midomo zao.
Aidha, tahadhari imeendelea kutolewa kwa viongozi dhidi ya matumizi ya lugha yenye matusi au ya kugawanya ili kushinikiza ajenda zao, hayo yakitajwa kuwa kinyume na maadili na mafundisho ya kidini. Winfrey Owino, KTN.
Na kutoka jijini Vatican.